Thibitika. Kama unampenda Ambwene, mikono juu, washa tochi zote namna hii. Mimi nimeitwa hapa na kakaangu Ambwene kuja kumkaribisha. Wangapi wanampenda Ambwene? And everybody say hallelujah. Kakaangu Ambwene anakuja akiendelea na verse ya pili, si ndio? Piga makofi mengi kwa Ambwene. Huyu kakaangu nampenda sana. Nyimbo yake nimekuwa nikiimba sehemu nyingi sana, si ndio? Watu wengi wanajua sisi watu wa Bongo Flava tumjui Mungu, lakini tunamjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Kakangu,
Naomba njoo. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo, ila upendo una kipimo chake. Wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo pimwa. Mwangalie jirani yako usoni, yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wange kukimbia. Tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza.
Wote.
Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka. Huyu ndiye mwenye upendo wa kweli. Punga mkono wako namna hii. Huyu ndiye mwenye upendo. Twende wote namna hii. Upendo,
Upendo Katika
katika maneno. Kwa nini ajali moja iliua watu? Kwa nini siku moja walizikwa watu? Kwa nini hukuamua hapa mtaani kwetu Bwana utugawanyie misiba? Angekufa moja moja. Lakini nilipenda hapa, hata nijiulize maswali. Nyosha mkono wako moja, jibu bado litabaki, wewe ni Mungu tu. Shangilia Bwana, najua uliniamini hili naliweza, hivyo basi nasema jina lako libarikiwe. Punga mkono wako namna kama unambariki Bwana. Haleluya, unaitikia haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza, unaweza, unatosha, unatosha. Wewe ni mwamba, wewe ni ngome. Shangilia Bwana, haleluya. Tunaenda kumalizia sasa.
Mpigie Yesu makofi mazuri, mpigie Yesu makofi mazuri.
Kama unadhani na kwako zito, basi sasa jifunze kwa wenzako, maana wewe kuguswa tu na tatizo unanung'unika mwaka mzima. Waweza kudhani kwamba unaumwa, kumbe hujaona. Punga mkono wako namna hii. Ukishawaona